Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ndani ya Mwendokasi TV ujisikie uko nyumbani. Shukrani kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na kwa wewe ambaye bado, basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunakuwa tunaku-updates. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele ambayo itatokea ili kila dakika ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu uwe wa kwanza kuzipata. Karibu tena ujisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Wema Isaac Abraham Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006, lakini pia mwigizaji bora wa kike kwa waigizaji wote wa filamu Tanzania, ambaye alishinda tuzo ya uigizaji bora wa kike mwaka 2018 katika zile tuzo za Sinema Zetu Film Awards ambazo zinatolewa na Azam Media Group. Na kama unakumbuka, Wema aliweza kushinda tuzo hiyo ambayo mjini ilikuwa patashika. Watu wengi wanasemaga kwamba Wema alivyoshinda ile tuzo hata tukupumua, alikuwa yeye ndo yeye. Unajua Wema ni miongoni mwa waigizaji wazuri pia. Watu wanasema kwamba mwenye sifa yake umpe. Wema anapovaa uhusika waga afanyage makosa, atafanya uchizi wake huku Instagram wapi, lakini akiwa mbele ya kamera I say ni mtu ambaye atakufanya utaburudika kiasi kikubwa. Mbali na sauti yake ambayo imekuwa ni chachu ya kuwavutia watu wengi ambao wamekuwa wakimtazama, lakini miongoni mwa watu ambao wako serious sana katika kazi. Akipewa aigize kijijini, Wema anakuwa mtoto wa kijijini kweli kweli. Kama ufuatilia filamu moja inaitwa Mary Mary ya kwake Wema pamoja na Chemical, yule mwimbaji wa hip hop kutoka hapa Tanzania, utaona kile ambacho namaanisha. Wema alivaa uhusika kweli kweli mpaka unasema we dada we kweli, yani alikuwa mtoto wa kijijini kijijini kweli. Lakini pia ukifuatilia akiigiza movie za mjini, anakuwa mjini mpaka anapitiliza. Utaona pensi mle ndani, utaona mtu wa club club kweli kweli. Kama ulitazama ile filamu ya DJ Benny kwake Jerusalem Film Company ya JB, ambayo Wema alikuwa mwanamke fulani hivi wa mjini pamoja na Irene Uwoya, na imani utaona kile inamaanisha. Lakini akiigiza kudeka, sijui ndo sekta huwa anaiwezea kuliko zote. Atadeka mpaka unaona kero. Yaani anadeka mpaka ule mtazamo unatamani ndo ungekuwa wewe sasa unamdekia bebi wako, acha kwenye movie iwe reality. Lakini ndo vile na ndo waigizaji ambao tunawataka. Sio wewe unakuwa una pretend tu, tunataka ukivaa uhalisia, uvae uhalisia mpaka upitilize. Kwa hiyo Wema bwana, kuna kitu ambacho amefanya mpaka ameweza ku make headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wengine wakawa wanamtukana, wanasema Wema utakuwa umechanganyikiwa, wengine wanasema hata kama ni mapenzi lakini hayawezi kuwa hivyo, wengine wanasema ndugu yetu Wema kipa ametoka. Lakini baadhi ya watu wengine wanasema ni kwamba unajua Wema ni mtoto wa mwisho katika familia yake, kwa hiyo alikuwa na mapenzi makubwa sana na marehemu baba yake Balozi Isaac Abraham Sepetu ambaye alifariki mwaka 2013. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akizungumza lake. Story ni kwamba iko hivi, Wema amezungumza neno ambalo watu likawashangaza, wengine wakawa wanasema kwamba kipa katoka kichwani mwake, wengine wakasema kwamba ni kujisemesha tu, si unajua. Wema ameweza kuendelea kukomelea msumari katika ile sehemu ambayo amekuwa akisema endapo atachukuliwa na Mwenyezi Mungu leo au kesho, anataka aende akazikwe kule alikozikwa baba yake marehemu Balozi Isaac Abraham Sepetu kule Mbuzini Zanzibar, kule ambapo alizikwa baba yake. Kwa hiyo Wema amekuwa akisema hivyo mara kwa mara. Nakumbuka sio mara ya kwanza kusikia hii, lakini kwa mara hii mitandao ya kijamii ni kama vile imeshika hatamu na kumbebea bango. Wengine wamemchamba, wengine wamemtukana, wengine wamemdhihaki, wakasema una lolote, ungekuwa unampenda baba yako usingekuwa unafanya machafu ya kumuumiza. Wengine wakasema kwamba una lolote. Yani kila mtu amekuwa akisema lake, wengine wamemtukana, wengine wanasema ya ni kweli, kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia kwa Wema kwamba eti mtu anahitaji akazikwa alipozikwa familia yake. Ni vitu ambavyo vinatokea mara nyingi sana. Unakuta asilimia kubwa kuna baadhi ya makabila ambao wapo mjini kutafuta maisha, lakini endapo akifariki huwezi kumzika mjini. Unaambiwa uking'ang'ania kuzika mjini maiti inaweza kagoma au vitu kama vingine ambavyo vimekuwa vikisemwa mara kwa mara. Asilimia kubwa kuna ndugu zangu wa Mara, kuna ndugu zangu wa Shirati wa Jaruo, kuna ndugu zangu wa Haya wa Bukoba. Ni watu ambao tunaona mara nyingi sana wanapofariki unakuta wanasafirishwa kupelekwa kule walikozaliwa, bila kuwasahau ndugu zangu kina Tarimo watu wa nani wa Kilimanjaro, Wachaga. Wao pia wamekuwa na mila hizo na desturi zao ambazo mtu anapofariki, hata kama akifariki mjini Mwanza, Dar es Salaam, sijui Arusha, lazima asafirishwe na kupelekwa kule alikozaliwa. Mfano hai tulimuona marehemu Ruge Mutahaba alienda kuzikwa Bukoba, tukamuona marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi alienda kuzikwa kule Kilimanjaro. Kwa hiyo unaona sio mara moja wala mara mbili vitu kama hizi kutokea. Kwa hiyo unajua Wema ni Mzanzibari. Kwa ambao ulikuwa ufahamu, Wema ni Mzanzibari pure kabisa, kwa sababu marehemu baba yake Balozi Isaac Abraham Sepetu alikuwa ni Mzanzibari. Kwa hiyo Wema pia ameendelea kusema kwamba anahitaji atakapofariki akazikwa kule katika kijiji cha Mbuzini kule magharibi mwa Unguja, ndipo ambapo anataka akazikwe. Kwa hiyo watu wengine wanasema mbona inakuwa hivi? Wema kwa nini amewaza hivi? Kwa nini asizikwe Dar es Salaam? Au asizikwe wapi? Hapana, kwa nini baba yake hakuzikwa Dar es Salaam akaenda kuzikwa huko Unguja? Ndio Wema naye pia anataka. Sasa kilichowashangaza watu si tu yeye kutaka kwenda kuzikwa kule alikozikwa baba yake au kule kwao na baba yake kule Unguja, lakini ambacho anataka kabisa, yani akapangwe jirani na kaburi la baba yake. Na hii ndo imeweza kuleta mtafaruku katika mitandao. Wengine wakamtukana wakasema wewe huna akili, wengine kila mtu akanasema lake. Na hii imeleta utofauti baada ya kuona kuna utofauti wa dini. Unajua baba yake marehemu Balozi Isaac Abraham Sepetu alikuwa ni Mkristo na Wema Isaac Abraham Sepetu ni Muislamu. Kwa hiyo ukifuatilia hapa unaona ni kweli ni makaburi ambayo huwa hayachangamani. Wakristo wana makaburi yao wanapozikwa, Waislamu wana makaburi yao, na ndio maana unaona makaburi ya Wakristo huwa yanajengelewa, ya Waislamu huwa hayajengelewi. Watu wakasema kwamba sasa kama utataka kwenda kuzikwa pale, it means kwamba utakuwa umezikwa kwenye makaburi ya Wakristo. Kwa hiyo unataka useme utazikwa Kikristo, unaukataa Uislamu au itakuwaje? Kila mtu ameingiza sababu zake, lakini sijajua kwa upande wako wewe unaweza ukasemaje, kwa sababu Wema alikuwa anahojiwa na gazeti moja akasema mimi nataka niende nikazikwe alipozikwa baba yangu. Akasema unajua mambo ni mengi, muda hautoshi, inabidi tukumbushane, watu wanajisahau na kifo tunatembea nacho kama ambavyo unajua muda wowote naweza nikafariki popote pale, niwe nimefariki Marekani, niwe nimefariki sijui Dubai, niwe sijui nimefariki wapi, iwe sijui ni Mwanza, ni Dar, ni Arusha. Jamani, mtajua mtakapoweza kuweka msiba wangu, lakini mwili wangu ukalazwe pale ambapo alilazwa baba yangu marehemu, anapenda kumuita Dadi Sepetu. Alipolazwa pale ndipo ambapo nami nikalazwe, kaburi lake likae hapa, kaburi langu likae hapa, yakae karibu. Sasa comment zimekuwa ni nyingi, nikasema nije nijadili na wewe pamoja uweze kuniambia kwa upande wako wewe hili la Wema unalichukuliaje? Mjadala mkubwa umezuka baada ya watu wengi kuona kuna utofauti wa dini. Wengine wakasema kwamba unalazimishaje kwenda kuzikwa alipozikwa Mkristo na wewe ni Muislamu hata kama ni baba yako. Wengine wakasema kwani mkizikwa karibu ndo tuseme kwamba mtafufuka pamoja kwenda peponi? Kila mtu amekuwa akizungumza lake. Haya ni mambo ambayo mimi naweza kama vile yananichanganya, nikasema nije nijaribu kuzungumza nawe kwa upande wako. Una comment gani katika hili la Wema? Je, unadhani ni sahihi hichi ambacho anakisema kwamba akazikwe pale ambapo alizikwa baba yake karibu na kaburi la baba yake, au unaona ni kama vile atakuwa hayuko sahihi kwa sababu kuna utofauti wa dini? Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, alafu sisi tutapita nayo. Sasa wacha nikupe historia ya baba yake na Wema, kwa sababu kuna mtu labda anaweza kama mfahamu baba yake na Wema ni nani, alifariki lini, alikuwa ni nani kwa Tanzania. Baba yake Wema alikuwa ni balozi, amekuwa balozi wa nchi mbalimbali, na kwa hapa Tanzania amekuwa balozi wa kuweza kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali. Amekuwa balozi wa Kongo, amekuwa balozi wa Kongo, amekuwa balozi wa Urusi kwa kuiwakilisha Tanzania. Anakuwa ni balozi wa Tanzania nchini Kongo, balozi wa Tanzania nchini Urusi, vitu kama hivyo ambavyo vimetokea. Sasa tumfahamu kwa kuweza kumtambua, alikuwa jina lake kamili alikuwa akiitwa Isaac Abraham Sepetu. Baba yake Wema alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 1943 na alifariki tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 70. Baba yake Wema alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kiharusi ambayo alimsumbua kwa muda mrefu, na umauti wake ulimkuta tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2013 katika hospitali ya TMJ iliyopo jijini Dar es Salaam. Katika enzi ya uhai wake, Balozi Sepetu aliwahi kuwa naibu waziri wa mambo ya nchi za nje mnamo miaka ya 70 wakati wa utawala wa awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia vile vile baba yake na Wema Sepetu aliwahi kuwa balozi wa nchini Urusi tangu mwaka 1982 wakati wa utawala huo huo Mwalimu Nyerere, ambapo Machi 27 mwaka 2013 Balozi Sepetu aliteuliwa na Rais wa Zanzibari Dr. Ali Mohamed Shein kuendelea kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya uwekezaji na vitega uchumi ya Zanzibari ambayo inafahamika kwa ZIPA almaarufu kama ZIPA hadi umauti ulipomkuta tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2013. Kwa hiyo tumefahamu kwamba alikuwa ni balozi wa nchini Tanzania katika mataifa mbalimbali, ambapo alianza kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje mnamo miaka ya 70 katika utawala wa kwanza kabisa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye pia kwa sasa hivi ni marehemu, na kama ambavyo unafahamu tumebakiwa na siku 6 ili kuweza kusherehekea miaka 20 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya toka amefariki dunia. Na baba yake na Wema amefariki akiwa na umri wa miaka 70 na aliacha watoto wengi kidogo. Kuna mama yake Wema, yeye ana watoto kama 4 hivi, lakini pia baba huyo alikuwa ameshakuwa na watoto wengine kabla hajawa na mama yake Wema. Na kama ambavyo unafahamu mama yake Wema Bi Mariam Sepetu, yeye ni Muislamu, lakini Marehemu mume wake alikuwa ni Mkristo. Hii ipo, watu wanafunga ndoa kiserikali, wanafunga ndoa kwa mkuu wa wilaya, wanafunga ndoa tunaziza ndo tunaita bomani, na unakuta wanakuwa huyu anaishi katika dini yake na huyu anaishi katika dini yake. Lakini ndugu zake Wema wengi walifuata dini ya mama yao ambao ni Waislamu. Tunawaonaga kina Suna Sepetu, sijui kina nani, kina Zena, wengi ni Waislamu kama ambavyo alivyo Wema. Kwa hiyo baba yake alifariki mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 70 na alizikwa katika eneo la Mbuzini mkoani Kusini Unguja, ambapo ndipo ambapo aliweza kuzikwa katika makaburi yake ya milele. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mahali pema peponi. Kila inapofika tarehe 16 mwezi wa 10, Wema huwa anasherehekea siku ya kuzaliwa kwa baba yake hata ambapo ameshafariki. Mwaka jana pia aliweza kumposti na akaandika kwamba birthday to my true love, keeping rest in peace my dad Sepetu until we meet again. Amekuwa akimposti mara kwa mara na amekuwa akikumbuka hii siku kama siku ya kukumbukwa katika maisha yake. Lakini watu wengi wamekuwa wakijadili tofauti tofauti, ila yeye ni mtu ambaye amekuwa na mapenzi kwa baba yake sana. Nakumbuka Februari 3 mwaka huu 2019 Wema alienda kule Zanzibari, alikuwa ameenda kwenye harusi. Ukipita hata katika peji yake utaona baadhi ya picha ambazo alikuwa akiziposti, yuko harusini anakata mauno kweli kweli, na kama unakumbuka kipindi hicho ndo alikuwa amekonda konda sana. Kwa hiyo hakuishia pale kwenye harusi, alienda pia kutembelea makazi ya milele ya baba yake marehemu Balozi Isaac Abraham Sepetu, na alipofika katika makaburi aliweza kuwasha mishumaa akapiga na picha. Ikumbukwe ilikuwa ni Februari 3 mwaka huu 2019, na akaweza kuposti baadhi ya picha na kuandika caption iliyosomeka hivi: couldn't come home and not go to see my first love. I miss my dad. Feel so good to spend some quality time with him. I know he's happy. Akimaanisha kwamba nawezaje kuja nyumbani Zanzibari na nisiende kumuona kipenzi changu wa kwanza katika maisha yangu, my first love. I miss my dad, Daddy Sepetu. Nimekumiss baba yangu. Felt so good to spend some quality time with him. Nimejisikia furaha sana na amani kuweza kutumia muda wangu kuweza kukaa naye hapa katika makazi yake ya milele. I know he's happy. Najua amefurahi. Akawa ameposti vile, baadhi ya watu wakawa wanampa pole pole Wema, Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mzazi wetu mahali pema peponi. Kwa hiyo amekuwa akiweza kwenda kutembelea makaburi ya baba yake mara kadhaa, sio mara moja wala mara mbili. Amekuwa akienda Zanzibari, anatembelea makaburi ya baba yake. Kwa ambao alikuwa kufahamu, Wema ni Mzanzibari na mama yake ni mtu wa Singida. Mama yake ni Mnyiramba, mtu wa Singida. Kwa hiyo Wema ana mchanganyiko wa bara na Zanzibari, kwa hiyo ni Mzanzibari Msingida. Umeona? Kwa hiyo hii kauli ya Wema kusema kwamba akazikwe jirani na kaburi ya baba yake, watu wengi sana wameidiscuss tofauti. Nikasema si mbaya nikija kwako pia, wewe una mchango gani wa kumshauri Wema? Unaonaje? Una kipi cha kumwambia? Una kipi cha kumshauri katika hili? Unaona yuko sawa? Hawa yuko sawa kwa mujibu wa mashabiki, namna ambavyo wamekuwa wakisema kwamba wakiangalia utofauti wa dini upande wa baba yake na yeye kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo wanaona ni kama vile Wema anakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo unaweza ukadropisha komenti zako alafu tutazipitia. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.